Hello guys, how are you doing? My name is Zadok Thomas and I want to welcome you back to yet another episode right now, right here on Pashwa TV. If you're joining us, thank you so much for joining. Please click the subscribe button right away and also turn on the notification bell icon so that whenever we upload videos right here on Pashwa TV, you'll be the first one to get notified. Habari ambazo zinatufikia kwa sasa ni kwamba kuna couple ambayo imeweza kuiaga dunia, na couple hii ilikuwa inapanga harusi yao. Actually ni jambo la kutamusha sana kupoteza vijana wadogo sana ambao walikuwa umri mdogo kama ule. Hawa vijana walikuwa Gen Zs na walikuwa wamepanga harusi yao vizuri sana. Hawa watu wamemaliza siku nyingi sana wakiweza kupanga harusi hii, kwa sababu elewa kwamba mtu akipanga harusi huchukua muda sana. Unapata kwamba watu huchukua miaka 2, wengine huchukua miaka 3, wengine huchukua miaka 4 hata 10, alafu hatimaye wanapanga harusi. Kwa sababu uchumi pia huu si rahisi tu uamke siku moja ukasema kwamba ai, wacha basi tuweze kufanya harusi. Kwa hivyo hiki ni kitu ambacho wamekuwa wakipanga kwa muda mrefu sana, na kitu ambacho wameweza kunuia na ni kitu ambao wameweza kusave. Alafu hatimaye habari zinaenea kote kwamba hawa wawili wameweza kuiaga dunia. Wawili hawa, bridegroom alikuwa anaitwa Gicheni na the bride alikuwa anaitwa Emma, na ni watu ambao inasemekana kwamba walikufia kwenye barabara ya Thika Road. Hakika ni jambo la huzuni sana. Walikufia kwenye barabara ya Thika Road na walikufa tu exactly 2 weeks kabla ya siku yao yenyewe ya kufunga ndoa. Yeah. Wale watu ambao walishuhudia ajali hii ama wale netizens ama wale witnesses pamoja na wale watumizi wa mtandao za kijamii, sababu hizi ni habari ambazo zinaenea kote kote. Kwa hiyo wale ambao ni watumizi wa mtandao za kijamii pamoja na netizens ambao wameweza kuona habari hii wameweza kutamaushwa sana, wameweza kukasirishwa sana, wameweza kuhuzunishwa sana. Wawili hawa walifaa wafanye harusi kwenye kanisa la PCEA Kahawa West, Nairobi tarehe 7 Juni, ikiwa na maana basi ni wiki mbili tu ambazo zilikuwa zimebaki ili hawa waweze kufunganishwa pamoja. Yule ambaye aliweza kuleta habari hizi kwenye mtandao na hata aliweza kushare na vyombo vya habari kadha wa kadha, anaitwa James Barasa. Aliweza kushare picha zao za wedding, za mipangilio yao wakiwa kwenye sherehe mbalimbali zile labda za kujuana, zile za ruracio and so on. Aliweza kushare na kulingana na picha hizi, kama umeweza kuzitazama kwa makini sana utagundua kwamba harusi hii ni kama ilifaa iwe harusi ya traditional, kwa sababu watu wengi siku hizi hupenda traditional wedding, wanafanya kwanza ile traditional wedding, alafu pia sasa ndio waende kwenye ile white wedding ile ya kanisa sasa. So kwa hiyo kuna moments zile nzuri nzuri ambazo walikuwa wameweza kushare pamoja kwenye social media zao ambazo huyu Barasa aliweza kutuma hizi picha, na kwa hakika unapoziangalia picha zile, nitaweza kuziweka hapa kwenye screen. Ni picha ambazo ni za kuhuzunisha sana, yeah, kwa sababu wazazi wamepoteza. Hawa ni vijana wadogo sana. Hawa ni vijana ambao walikuwa na maono tofauti tofauti, kwa sababu kila kijana anapokuwa unapata kwamba ana maono na anajiwekea zile goals, ana set goals, anasema kwamba baada ya wiki 2 nataka tufanye hivi, baada ya miaka 2 nataka tufanye hivi, baada ya miaka 10 nataka niwe na labda kwangu, ama niwe na gari, ama niwe na... Hayo yote ni maono ambayo vijana hukuwa nayo. Kwa hivyo hawa ni young, walikuwa young sana, vijana ambao walikuwa na maono yao na waliweza kufia kwenye ajali ambayo ilikuwa ni mbaya sana. Yeah, so huyu Barasa pia aliweza kushare ile wedding invitation card. Yani ni kama alikuwa mmoja wa wale wageni ambao walikuwa tayari washaalikwa kwenye harusi hii ya Emma pamoja na Gicheni, jambo ambalo linaongeza uchungu zaidi.
Yani unaalikwa kwenye harusi ya yule rafiki yako wa karibu sana, alafu baadaye unaambiwa kwamba oh, hawa watu wameweza kuiaga dunia. Yeah, so huyu Barasa, na nadhani nitaweza kuweka pia hapo ile wedding invitation card ambayo Barasa aliweza kuiweka, ikiwa na maana basi yeye pia alikuwa mmoja wa wale ambao waliweza kualikwa kwenye ile harusi. Yeah, so kulingana na zile posts za Barasa, kwa sababu Barasa aliweza kuweka kila kitu kwenye social media yake, aliweka kwenye TikTok, na hapo ndipo aliweza pia kushare na media houses tofauti tofauti. Hakika inatamusha sana na inauma sana. Basi wacha tuweze kuangalia zile comments ambazo wananchi waliweza kureact kwenye ile post ya Barasa, kwa sababu ile post imeweza kwenda viral sana na hakika ni jambo ambalo linawashangaza wengi. Kuna watu ambao wameweza kuongelea, wanasema kwamba hii huenda ni spiritual fights ambazo zilikuwa zina wapiga vita hawa wawili, na nataka tu wewe mtazamaji uweze kutueleza kwenye comment section. Do you think that spiritual warfare inaweza ikafanya jambo kama hilo, kwamba upate kwamba mtu labda ana plan zake na kabla atimishe zile plan ama zile ndoto zake anapigwa zile vita vya kiroho na basi zile plans zake zote zina njia zinafungwa, ikawa kwamba hawezi akatimiza yale malengo ambayo alikuwa ameweza labda kupanga. Yeah, so do you think that can happen? Hebu pia weza kutueleza kwenye comment section. Wacha basi tuweze kutazama zile comments ambazo wananchi wameweza kuziweka hapa kwenye TikTok. Kuna mtu kwa jina la Esther Ndunge. Esther Ndunge anasema kwamba but wataweka wedding mbinguni, maids mpeleke nguo. Alafu Esther ameweza kucheka pale, ameweka ile emoji ya kicheko, na kuna watu ambao wameweza kumreply kama hawajaweza kufurahia ile comment venye ameweka pale, alafu akaweka ile emoji ya kicheko. Watu wanashangaa kwamba iweje huyu jamaa anaweka pale emoji ya kifo. Yvonne Catherine anasema RIP Emma and Mike. Bri Murumia anasema kwamba ndiyo maana siwezi fanya udhoni kama harusi, wacha nikae hivyo juu mashetani hawataki kuona watu wakifurahia. It's sad, may they rest well. Masi Beki anasema kwamba what happened? Ni kama kwamba hajaweza kuelewa kile ambacho kiliweza kutendekea wawili hawa. Anauliza kwamba what happened. Triza 573 anasema watu waendange kwa higher altar before kufanya kitu chochote. Wairimu Mbugwa anasema na bado utapata mtu anasema hakuna witchcraft. Yeah, so Masi anasema kwamba huenda hiyo ikawa ni witchcraft. Kadzo anasema hawa kuna mtu amewaroga walai. Hiyo ni comment ya Kadzo. Damaris anasema at Kelitu Dori, another day to remind, stay private, this world is so cruel. Yeah, anasema kwamba watu kila wanapofanya shughuli zao za hapa na pale, watu wanapokuwa na zile mpango zao ama ile mpangilio ya kufanya kitu cha maana sana, basi waweze kuweka kila kitu private, kwa sababu dunia wanasema kwamba iko so cruel. Wanaitwa Sarah Serem. Sarah Serem anasema kwamba oh, UCHAWI is real, may their soul rest in peace. Munenes anasema kwamba my classmate in college, may your souls rest in peace. So unapoangalia hizi picha, hawa ni watu ambao labda wanakaa kwamba ni maGen Zs ambao wametoka kwenye college hivi juzi. Ni watu ambao hawajafika third floor. Yeah, third floor inamaanisha kwamba labda hawajafika 40 years. Yeah, kulingana na zile picha ambazo zimeweza kuwekwa pale. Ndio maana huyu anasema kwamba walikuwa kwenye college, yani walikuwa kwenye college pamoja. Rose anasema I'm still in disbelief, Emma. This is the heaviest of reality to accept. Rest in peace, you both and Virginia. Rachel Preacher says anytime you have something good ahead, pray harder or have people praying for you. Such a wicked world. Poleni sana. Carol mwenyewe says RIP.
Watu wa harusi wanakufa jameni. Wa Masi Shiku anasema walai uchawi is real. Evelyn anasema kwamba mimi hizi vitu mnaita vyombo, sijui kushona nguo, sijui vitenge, nilikataa. My mom amengoja hadi juzi aliniambia story ya mdem alikufa akiwa honeymoon. That is according to Evelyn. Mukamisa says siku hizi hata ukikaa private and some of your sisters and aunts are witches, just pray and God will protect you always. Rosie Rose anasema kwamba the witches aren't sleeping uko. God may they rest in peace. Faye Nyambu says my deepest condolences to the family, and it's indeed so sad. So we have very many comments streaming in. People are just sending their condolences messages. Watu wanazidi kutuma comments, ni mingi sana. Sasa hivi zimekaribia comments 400. Watu wakiweza tu kuweka pole zao pale kwenye comment section. So naye mtazamaji pia, if you are a follower of Pashwa TV, the comment section is open. Unaweza ukasema mawili matatu kwenye ile comment section. Unaweza acha ujumbe pale, na swali nauliza ni kwamba do you believe kwamba kuna spiritual warfare? Kwa sababu ukiangalia like asilimia 75 ya hizi comments, watu ni kama wanafeel kwamba hili si jambo la kawaida, huu ni uchawi. Hawa labda walipanga hii harusi na alafu wakaweka kwenye public, alafu labda kuna mtu ambaye aliweza kuwaonea gere, alafu akawaendea jengomea, ndio maana labda hawajaweza kutimiza hiyo sherehe yao muhimu sana maishani ya kufunga ndoa, ndio maana labda wameweza kuperish kwenye ile accident ya Thika Road. Yeah, so do you think kuna mambo kama hayo, and what do you believe maybe according to your traditions? Kwa sababu I know many of you are watching this video and many of you come from various traditions. So tell us, if you want to do something like that, what do you think can happen? Do you need to pray or what do you do? Yeah. So guys, thank you so much for watching. See you again on the next one. Bye bye.